Bungoma, Waluhya, Bana Befwe, hii kitu mumeletewa hujaletewa? Nani ako na kura hapa ya kupigia Sifuna? Kwa hivyo hatutaki mchanganyiko hapa Bungoma. Tukitoka hapa, hapa lazima iwe locked. Wangapi hawatakubali wale wengine kuleta mchezo hapa? Mheshimiwa Sifuna, tutatembea na wewe. Tulianza kutembea, saizi tumeshaenda kwa 16 counties mpaka ya leo, na bado tunakwenda kwa 47 counties, 290 constituencies. Kwa hivyo hatutaki mchanganyiko hapa Bungoma. Tukitoka hapa, hapa lazima iwe locked. Wangapi hawatakubali wale wengine kuleta mchezo hapa? Mheshimiwa Sifuna, itakuwa ni kura. Na ninakuomba Mheshimiwa Sifuna, ukitoka hapa Western, twende kule Nyanza. Tuombe wale Wajaluo kura, wanakupenda. Tuombe wale wa Kisii kura, wanakupenda. Tukitoka hapa tukiwa Kisii, tuongeleshe Matiang'i, tukae naye chini. Tukitoka hapo twende kule Eastern, Wakamba wanakupenda. Tuongeleshe Mheshimiwa Kalonzo, tukae chini tusikizane. Tukitoka hapo twende kule Mlimani, tutapata Riggy G. Semeni Riggy G, Riggy G ria, Riggy G ra, Riggy G tibim, Riggy G teargas. Kule tukifika Central tutapata Riggy G. Weko, weko. Asante. Kisha tutakaa chini. Na tukia kule Nyanza pia tutaona Orengo ako hapa. Huyu ni baba yetu. Huyu ndiye anatupatia wisdom. Huyu Orengo, hata mimi ndiye nimelala kwa cells mingi sana, na wakati wowote nilipokuwa nikishikwa, huyu Mheshimiwa Orengo, huyu Mheshimiwa Orengo, huyu Mheshimiwa Orengo hajawahi niwachilia, na ametushikilia kama watoto wake. Sisi, mimi na Sifuna na Patrick na viongozi wote Osoti na Natembeya, sisi tunataka Mheshimiwa Orengo akae nyuma yetu, anatuambia babu, kanyaga pale, panga Northeastern, panga Garissa, panga Central, panga Nairobi, panga Nyanza. Tuambie na Sifuna tupange everywhere. Kisha yeye mwenyewe tukikanyaga pabaya anaturudisha nyuma, si ndivyo? Kwa hivyo 2027, kwa hivyo 2027, kwa hivyo 2027 tunataka tukishakuja pamoja kabila zote tulete moja, kwa sababu shida ni shida. Shida ya Mluhya ndiyo shida ya Mjaluo, shida ya Mkamba ndiyo shida ya Mkisii, shida ya Mkikuyu ndiyo shida ya Mkalenjin. Shida ya Mkenya ni shida. Mtoto akifukuzwa shuleni, mzazi ambaye ni Mluhya akifukuzwa kwa sababu karo ya shule iko juu, hata yule mzazi ambaye ako Ujaluoni na mlima pia ako na hiyo shida. Ukienda kwenye hospitali utapata wazee wetu hawana pesa ya dawa. Yule mzee ambaye hana pesa ya dawa kwenye hospitali akiwa anatoka kule Ukambani ni vile vile ni the same na yule mzee ambaye anatoka kule Kisii ambaye pia hana pesa ya dawa. Kwa hivyo shida ya Mkenya ni shida ya Mkenya, na shida ya Wakenya namba kwanza, gharama ya maisha. Na before nikuje hapo, kwa hivyo hii tukiungana kama Wakenya wote, wewe toka tafadhali kura 2027. Ukishapiga kura raundi hii hatutakaa chini kuangalia runinga kungoja results. Raundi hii tunatangazwa tukiwa ndani ya State House. Tunatangazwa tukiwa wapi? Utakuwa wapi? Kwa hivyo anza mwendo, ukishapiga kura chukua gari.
Moshi, kama ni hiyo meli utaletewa hapa, kama ni tuktuk, kama ni matatu, ingia ndani, kuja Nairobi. Mimi mtanipata pale mbele. Nikishakuwa gavana wa Nairobi, mimi ndiye nitawapeleka State House kungoja kura ikitangazwa. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Shida ya kwanza ya Mkenya ni gharama ya maisha. Tunajua hii nchi imejengwa kwa jasho la wakulima, imejengwa kwa jasho la wakulima, lakini hao wakulima siku ya leo hawana mbolea ya kuweka kwa shamba. Ukiangalia mahindi imeharibika, mvua hainyeshi, ukiangalia miwa haimei, na ukiangalia Nzoia imeuzwa. Uliambiwa utapewa kazi. Kijana mgani hapa ako na kazi? Mgani pale ako na kazi? Mama mgani pale ako na kazi? Nani hana kazi hapa? Jambo nyingine, hii nchi imejengwa kwa jasho la vijana, na hao vijana hawana kazi. Hii nchi imejengwa kwa jasho la Wakenya, na hao Wakenya ndio wanauliwa kila siku. Tunaambiwa huwa Wakenya, ukienda maandamano huwa Mkenya, ukienda wapi wewe kama kijana ambaye utatumiwa kama guni, tafadhali sisi tunakutetea. Sisi tumekuwa tukichanga kwa paybill yetu ili tufanye campaigns. Ukipewa 500 kuja tutakupatia 1000 wewe kama ni guni. Unatuelewa vizuri? La mwisho, nataka niwakumbushe kijana, mimi nikikuangalia najiona na ninakumbuka maisha ambayo nilitoka, maisha nikiuza chang'aa. Kwa hivyo kijana, wewe mwenye uko hapo, najua huna ajira, najua unaamka asubuhi mapema, bibi anakuuliza maswali jioni ukirudi, lakini hakuna pesa, hakuna karo ya shule, hakuna kodi ya nyumba. Lakini usijali, usihangaike. Huyu Mwenyezi Mungu, siku yenye Linda Mwananchi itachukua uongozi, siku yenye Linda Mwananchi itachukua uongozi, huyu Mwenyezi Mungu na Linda Mwananchi watawatoa kwenye shida. Sasa nichukue nafasi ya kipekee ya kuita Mheshimiwa wa Gen Z, mheshimiwa ambaye ako hapa siku ya leo, mheshimiwa ambaye anaenda kwa gavana huko. Okay, Mheshimiwa Anthony Kibagendi kutoka kule Kisii. Huyu mheshimiwa pia aliteswa sana, atawaambia venye ameteswa. Na ameteswa na kijana wenyu hapa Weta. Sasa nataka msikize kwa mheshimiwa.
Harambee! DJ, hatuna wakati. Harambee! Hapana, hamna energy kabisa. Watu wa Bungoma mmechoka? Mmechoka? Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Wetangula! Wetangula na Lusaka aende kabisa, sivyo? Mimi naitwa Anthony Kibagendi, mimi ni mjumbe wa kule Kisii, Kitutu Chache South. Mimi nimeteswa na huyu ndugu yenu hapa anaitwa Moses Wetangula. Yeye hataki watu bunge ambao wanasema ukweli. Ndio sababu tumekuja hapa leo kusupport kijana yetu ambaye anaitwa Edwin Watenya. Ati nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Ndio tunasema hivi, tuungane kama United Opposition na Linda Mwananchi, ndio tuweze kutoa huyu Kasongo. Leo hapa nimeleta salamu za Fred Okengo Matiang'i. Wangapi wanazipokea? Mmezipokea? Sasa nataka niwafunze wimbo moja. Weka mkono hivi, nikiwauliza people power mnajibu our power. Nikisema our power, people power. Sawa? People power. People power. Our power. Our power. Hapa kuna mafala wa Manchester United. Na wapi sauti ya champions wa Arsenal?
Hivyo sisi watu wa Nduthi ni wa Chelsea, hakuna hata kushangilia. Chelsea iko wapi? Wacha sasa nichukue nafasi ya kipekee kuita huyu ni Gen Z candidate. Hakuna mtu ambaye Gen Z wanapenda kama huyu kule Machakos. Mheshimiwa Patrick Makau ambaye anachukua gavana kule Machakos.
Thank you, thank you. Anatosha gavana Nairobi ama toshi? Mulembe swa. Mulembe mia. Mulembe te. Sasa hapa ni Bungoma. Wewe unaniona vizuri? Hapa ni Bungoma. Wacha nikuulize, mimi umesikia kwangu ni Machakos. Na watu wa Machakos wote wamesema ni Sifuna. Je, wewe? Je, wewe? Niwaambie kitu. Raila Amolo Odinga alikuwa anapendwa na Mungu ama hakuwa anapendwa na Mungu? Na sasa kama yeye alifanya Edwin Watenya Sifuna kuwa Secretary General na mtu mwingine akamnyang'anya. Kwa hivyo Kasongo anaenda, eh? Kwa hivyo Kasongo anaenda. Alafu mimi vile nimekuja hapa Bungoma, nimehurumia marafiki zangu ambao wametoka hapa wako na
Mheshimiwa, chenye umesahau peke yake ni ya kwamba term kama ni moja, short pia ni. Nichukue hii nafasi ya kipekee, nafasi ya kipekee kuita mheshimiwa kutoka kule Kaiti, Mheshimiwa Joshua Kimilu. Iko wapi salamu ya Mheshimiwa Joshua Kimilu? Makofi.
Haya, harambee! Kila mtu akae hivi. Haya, twende. One time, one time, one time, one time, one time, one time, one time. Asanteni sana. Mimi nimeitwa Kimilu, nimetoka Kaiti huko Makueni. Na kama vile Sifuna amesema, alikuja Makueni akapata huko, tunasema ni one term. Na siku ya leo wakati nilikuwa nakuja hapa nikatuma salamu na Kalonzo Musyoka, mmezipokea? Asanteni sana. Na mimi nataka kuhakikishia ya kwamba wale ambao wanafikiria sisi hakuna mahali tunaenda, tumeshikana. Kijana wenu anaitwa Sifuna, tutahakikisha tumekomboa nchi. Harambee! Na mimi nataka kuuliza Mheshimiwa Ruto, hao Wakenya wote unasema hawana akili, kwani wao wamefanyia Mungu nini ya kupatia akili peke yako? 2027 hao watu watakuvuta, hata wao wameumbwa na Mwenyezi Mungu na wako na akili. Harambee! Na kwa sababu Ruto ameshindwa na kazi, kwa sababu ameua watoto wetu, nataka tumpatie red card, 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 red card. Asanteni sana.
Huyo ni mheshimiwa wa nguvu sana. Sasa nachukua hii nafasi, mko na kijana wenyu wa hapa kutoka hapa Kabuchai, mheshimiwa ambaye Babu Owino ndiye alikuwa the best member of parliament in Kenya. Number 2 alikuwa ni Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Mheshimiwa, karibu.
Bebungoma mulembe. Mulembe swa. Mulembe mia.
Ni kwamba Sifuna anaenda kwa debe. Na mwezi na wasafu tunaenda na Sifuna mpaka